Kama wewe ni mnunuzi Mtanzania unayetafuta starehe ya kiexecutive, nafasi kubwa kwenye siti za nyuma na gari yenye mvuto wa kipekee barabarani, basi Mercedes-Benz S-Class ni gari ya kuifikiria. Kwenye zile foleni za Dar es Salaam, safari za airport au kwenye safari ndefu za lami kati ya miji kama Arusha, Dodoma na Morogoro, hii ni aina ya gari inayofanya safari yako iwe tulivu na ya kifahari zaidi. Inawafaa wafanyabiashara, wataalamu wa ngazi za juu na familia zinazothamini zaidi starehe kuliko mbwembwe. S-Class inajitofautisha kwa sababu nguvu yake kubwa sio tu vifaa vya kifahari, bali ni jinsi inavyokutenga na kelele, mitetemo na uchovu. Mercedes wameitengeneza hii gari iwe tulivu, imara na iende bila shida ikiwa kwenye spidi. Hivyo, siku yenye mihangaiko mjini au safari ya barabarani kwenda kwenye mikutano haichoshi sana. Hapa Tanzania, ambapo foleni na safari ndefu za barabarani ni vitu vya kawaida, hiyo raha inakuwa faida halisi ya kila siku. Kulingana na mwaka na soko, S-Class inakuja na aina tofauti za injini, ikiwemo injini za petroli za silinda 6 au 8, option za diesel kwenye baadhi ya maeneo na aina maalum za hybrid au plug-in hybrid. Modeli nyingi za kisasa zinatumia gearbox laini ya automatic, huku drive ya nyuma ikiwa ndio ya kawaida zaidi na 4MATIC, yani all-wheel drive, ikipatikana kwenye baadhi ya modeli. Kwa hiyo, kwa dereva, hii inamaanisha ni rahisi ku-overtake, safari inakuwa tulivu na matumizi mazuri ya mafuta kama utachagua injini ndogo au ile ya hybrid. Kama gari la kifahari aina ya saloon lenye viti vitano, S-Class imejikita zaidi kwenye comfort, hasa matoleo yake ya long wheelbase ambayo yanawapa abiria wa nyuma nafasi ya kutosha ya miguu. Buti lake linafaa kwa mizigo ya airport, safari za weekend au matumizi ya kiofisi, na magari mengi yanakuja na viti vya ngozi, viti vya umeme, mfumo wa hali ya hewa wa dual zone au four zone, navigation, kamera za kupaki na mfumo wa audio. Matoleo yenye spec za juu zaidi yanaweza kuwa na nyongeza kama paa za kioo, panoramic roofs, viti vyenye upepo ventilated au vya kukanda massaging, milango ya soft close, taa za adaptive LED na teknolojia za usalama kama vile blind spot monitoring, lane keeping assistance, adaptive cruise control na mifumo ya Mercedes Pre-Safe. Vifaa vinatofautiana sana kulingana na trim na generation ya gari, hivyo ni muhimu kukagua kila gari kivyake. Hapa Tanzania, bei za S-Class zinapishana sana kwa sababu mwaka, injini, wheelbase, mileage na hali ya gari vinaleta tofauti kubwa. Magari ya W591 ya zamani na W592 za mwanzo kwa kawaida huwa na bei nafuu zaidi, huku modeli za W592 zilizofanyiwa facelift zenye historia safi, aina za 4MATIC na zenye vifaa vingi zaidi zikiwa na bei ya juu. Gari ya bei rahisi zaidi mara chache huwa chaguo la busara kwenye aina hii ya magari. Kununua S-Class kwa njia sahihi, jambo la msingi ni uwazi, na hapo ndipo Carbarn Tanzania inakusaidia. Kwenye carbarn.tz unaweza kupitia maelezo ya wazi ya stock, kulinganisha grade na kutumia taarifa zilizothibitishwa za mnada na za hali ya gari ili kuepuka kubahatisha. Kwa gari la kifahari lenye teknolojia ya hali ya juu, kujua historia na vifaa vyake kabla hujajifunga ni faida kubwa sana. Kama Mercedes-Benz S-Class ndiyo gari unayotamani kuiendesha Tanzania, anzia na stock ya uhakika. Tembelea carbarn.tz leo, linganisha gari zilizopo kwa umakini na uchague S-Class inayoendana na bajeti yako, starehe unayoitaka na ile hadhi unayotaka kuionyesha unapofika.